Amelowa akapata penzi jipya. It's a new couple in town, ladies and gentlemen. Jamani, jamani, jamani. Njoo, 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 njoo.
Wewe Roja, hebu tuheshimiane.
Inakuwaje? Bwana, penzi jipya, shemeji yetu eh?
Shemeji yako nani?
Kaka njoo, njoo, njoo wasalimie wabongo bwana. Sio vibaya. Sogea, sogea, sogea bwana. Njoo. Njoo bwana wasalimie wa Tanzania bwana.
Awasalimie nini?
Njoo, sogea, sogea bwana. Sophie, inakuwaje?
Poa.
Shwari. Aisee, sio kwa upoaji huu. Sasa mbona mnajificha tena huku?
Tunajificha kwani hapa kuna sehemu ya kujificha? Wote mbona wamekaa?
Nashangaa. Bwana bro, inakuwaje?
Safi kwema.
Uko poa?
Safi, mambo yanaendaje?
Tuko vizuri bwana. Hongereni.
Ah, wewe uje mgombanishi wewe.
Ongoleni na nani?
Mingo inakuwaje? Shwari lakini mzee wangu.
Safi vipi?
Poa.
Kwema kabisa.
Hatuonani mjini.
Tupo.
Mbona umepungua hivi?
Hii shati kubwa ujue, yani ngoja nikuonyeshe hii shati. Umeona hii shati? Material yake yenyewe ni material ya nguo fulani kubwa yani ya kujimwaga. Kwa hiyo sio kwamba mtu amepungua, ni aina ya nguo tu ndugu yangu. Yeah.
Basi kuna mtu akana ananiambia bana Mingo amepungua, stress za mapenzi. Nikamwambia bana Mingo hawezi kupungua, anatoa kitu anaweka kitu.
Hamna, hatushindani. Hatufanyi mashindano ya mahusiano. Yeah.
Okay.
Yeah.
Mama ameenda wapi tena?
Mama gani?
Tulikuwa tunapiga naye story pale, mbona amepotea ghafla tena?
Nani sasa?
Sophie.
Sasa Sophie unamzungumzaje kwamba ni mama?
Sasa si mwanamke yule au sio mwanamke?
Hebu nitake radhi kidogo bwana. Sina mahusiano saa hizi, nimetulia, niko single jamani. Yeah. Kwa masuala ya Sophie, Sophie mwanangu, tumekaa pale, watu tupo kwenye sherehe ya Masha, nadhani unajua. Kila mtu amekaa sehemu yake. Tunapiga story na Sophie mbili tatu. Ghafla nini tena mmeambia tena mahusiano, inakujaje mahusiano kwa mimi na Sophie?
Kwani mlikuwa mnaongea na nini pale Sophie? Yaani
Kuna vitu alikuwa ananiulizia tu. Ni mwanangu, namjua.
muda mrefu hata kabla hajaonekana kwenye video eh.
No, ni mwana ambaye namjua.
Umepotea ghafla tukawa tunaulizana.
Nilienda kwanza kuongea na simu. Ehe.
Ulikuwa unaongea na nani?
Na simu na Gigi alinipigia.
Shoga yako kumbe Gigi eh?
Hapana, so mi Gigi ni sister yangu.
Okay. Nilikuwa napiga story na Mingo hapa nikawa namwambia bana mama ameenda wapi, mbona amepotea ghafla tena mama?
Mama yake nani? Sasa
Mamake na Mingo. Sogea, sogea, sogea huku bana. Sophie, sema kama mnaendana hivi.
Ah, wewe unalazimisha sasa.
huyo analazimisha na analazimisha.
Wewe unalazimisha kwa kuendana vitu, lakini vitu havijaendana.
Nilikuwa namwambiaje, kuna mtu alikuwa ananiambia bana Mingo bana kapungua, nikamwambia Mingo hawezi kupungua. Amepungua kwa sababu gani? Wewe stress za mapenzi. Tukamwambia Mingo bana kimetoka kitu, kimeingia kitu.
Ni kicheko. Kwanza nicheke. Kimetoka kitu gani na kimeingia kitu gani?
Si alipokunywa na Dulla Makabila huyu.
Mimi Mingo jirani yangu. Mimi Mingo jirani yangu.
Wa muda gani?
Muda mrefu.
Sisi tunakaa jirani. Hivi unajua anapokaa huyu na anapokaa mimi ni sio mbali sana.
Wapi kwa Tabata au?
Wakazi wa Tabata tunajuana ujue ukaribu kwamba, lakini kwa mahusiano sisi hatujawahi kuwa na mahusiano. Huyu ni mshikaji wangu, jirani yangu. Tunaheshimiana sana, ananiheshimu, basi hivyo.
Lakini huwa mna tabia ya kutembeleana na nini mkiwa kule Tabata?
Kama majirani huwa tunatembeleana sana.
Okay. Hata mida ya usiku na nini.
Na mchana na asubuhi.
Mingo inakuwaje? Shwari lakini mzee wangu.
Sasa vipi?
Poa.
Kwema kabisa.
Hatuonani mjini.
Tupo.
Mbona umepungua hivi?
Hii shati kubwa ujue, yani ngoja nikuonyeshe hii shati. Umeona hii shati? Material yake yenyewe ni material ya nguo fulani kubwa yani ya kujimwaga. Kwa hiyo sio kwamba mtu amepungua, ni aina ya nguo tu ndugu yangu. Yeah.
Basi kuna mtu akana ananiambia bana Mingo amepungua, stress za mapenzi. Nikamwambia bana Mingo hawezi kupungua, anatoa kitu anaweka kitu.
Hamna, hatushindani. Hatufanyi mashindano ya mahusiano. Yeah.
Okay.
Yeah.
Mama ameenda wapi tena?
Mama gani?
Tulikuwa tunapiga naye story pale, mbona amepotea ghafla tena?
Nani sasa?
Sophie.
Sasa Sophie unamzungumzaje kwamba ni mama?
Sasa si mwanamke yule au sio mwanamke?
Hebu nitake radhi kidogo bwana. Sina mahusiano saa hizi, nimetulia, niko single jamani. Yeah. Kwa masuala ya Sophie, Sophie mwanangu, tumekaa pale, watu tupo kwenye sherehe ya Masha, nadhani unajua. Kila mtu amekaa sehemu yake. Tunapiga story na Sophie mbili tatu. Ghafla nini tena mmeambia tena mahusiano, inakujaje mahusiano kwa mimi na Sophie?
Kwani mlikuwa mnaongea na nini pale Sophie? Yaani
Kuna vitu alikuwa ananiulizia tu. Ni mwanangu, namjua.
muda mrefu hata kabla hajaonekana kwenye video eh.
No, ni mwana ambaye namjua.
Umepotea ghafla tukawa tunaulizana.
Nilienda kwanza kuongea na simu. Ehe.
Ulikuwa unaongea na nani?
Na simu na Gigi alinipigia.
Shoga yako kumbe Gigi eh?
Hapana, so mi Gigi ni sister yangu.
Okay. Nilikuwa napiga story na Mingo hapa nikawa namwambia bana mama ameenda wapi, mbona amepotea ghafla tena mama?
Mama yake nani? Sasa
Mamake na Mingo. Sogea, sogea, sogea huku bana. Sophie, sema Sema kama mnaendana hivi.
Ah, wewe unalazimisha sasa.
Huyo analazimisha na analazimisha.
Wewe unalazimisha kuendana vitu, lakini vitu havijaendana.
Nilikuwa namwambiaje, kuna mtu alikuwa ananiambia bana Mingo bana kapungua, nikamwambia Mingo hawezi kupungua. Amepungua kwa sababu gani? Wewe stress za mapenzi. Tukamwambia Mingo bana kimetoka kitu, kimeingia kitu.
Ni kicheko. Kwanza nicheke. Kimetoka kitu gani na kimeingia kitu gani?
Si alipokunywa na Dulla Makabila huyo.
Mimi Mingo jirani yangu.
Ah.
Mimi Mingo jirani yangu.
Wa muda gani?
Muda mrefu.
Sisi tunakaa jirani. Hivi unajua anapokaa huyu na anapokaa mimi ni sio mbali sana.
Wapi kwa Tabata au?
Wakazi wa Tabata tunajuana ujue ukaribu kwamba, lakini kwa mahusiano sisi hatujawahi kuwa na mahusiano. Huyu ni mshikaji wangu, jirani yangu. Tunaheshimiana sana, ananiheshimu, basi hivyo.
Lakini huwa mna tabia ya kutembeleana na nini mkiwa kule Tabata?
Kama majirani huwa tunatembeleana sana.
Okay. Hata mida ya usiku na nini?
Na mchana na asubuhi.